Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mimi na nusu niko na Boazi. Na mzee vipi?
Fresh kaka.
Bomba eh?
Bomba.
Harakati ziko vipi?
Tunamshukuru Mungu, harakati ziko poa.
Harakati za EP.
Ipiko poa kama unavyoiona.
Kuanzia mwanzoni kwenye maandalizi mpaka kuja huku.
Toka tulivyoanza maandalizi mpaka tuko hapa nahisi kila kitu kinaonekana kiko poa poa kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa bwana, na kapo yako ya Sabrina na Sabrina wako hadi kazi mkaiachia ya pamoja. Ile mliona kwamba mlikuwa mnatengeneza nini? Kwamba mnataka kunogesha muimbe nyimbo ya pamoja. Angali tunajua nyinyi ni wapenzi pia.
Ya ile sio kunogesha, maana ni kitu ambacho kipo.
Ni kitu ambacho kipo ndio najua.
Ndio.
Swala la kuimba kwa pamoja naongelea.
Kuimba kwa pamoja sio tatizo sana. Sisi wote ni wasanii.
Okay.
Tuliona tuwape watu ambao wananisikiliza na ambao wanamsikiliza kitu kama hivyo yani.
Nakubali sana. Anyway, sawa. Nyimbo mliandaa mkiwa wapi? Mlikuwa mmetoka ndani kumaliza makishikishi yenu au ilikuwa vipi?
Nyimbo nilianza kuiandaa mimi, ni akaja Janja Nesto naye akaja na Janja ndo aliandika verse ya Demu.
Okay. Kwa ile
Ndo aliandika sasa, ikatakiwa tulikuwa tushamaliza, ikatakiwa sasa ngoma ikaguliwe. Kwa kuna vitu vingine ambavyo viliwekwa mle vikaongezwa, ndio ikaja kusimama kama vile ilivyo.
Kwa ile nyimbo mkuandika mkiwa pamoja kwamba na mahaba. Sinaelewa watu wakiwa na mahaba ndio verses zinakuja, mnapata feelings nyingi sana.
Hatukuandika sana, tuseme mimi sikuandika naye ile ngoma. Mimi niliandaa ngoma kwa sababu niliona hiki ni kitu kizuri ambacho pengine watu ambao wanatusikiliza kitakuwa ni kizuri kwa muda huu ambao unakuja hapa. Nikaamua nikaandika ngoma, nikamwita Janja, njoo sikilize hii ngoma.
Okay.
Ilikuwa ni ngoma ambayo niliandikaga nikasema itakuwa ngoma yangu mimi mwenyewe. Alafu haikuwa imelenga sana Valentine, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa imekaa kimapenzi mapenzi. Unaona? Baada ya kuandika, tukaona hapa mbele kuna Valentine. Kwa nini? Janja akaniambia hapa demu akae hapa kwenye verse 2. Ikabidi sasa demu achore, akachora, tukashirikiana pale kuchora, akamwita demu, njoo tuone kama utakaa hapa. Alipopewa akakaa, akafiti kwenye verse.
Mtambo umekaa kabisa. Sawa, bwana, kuna vitu vingi ambavyo mtaani vinaendelea na watu wanawatazama sana Kirui, wanawasikiliza sana Kirui. Nakumbuka mwaka jana kama sikosei mwezi wa pili, Kirui Fest EP ilifanyika mwezi wa pili, si ndio?
Watatu.
Wa tatu. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe kama za Valentine zile zile.
Hapana.
Sio?
Tulikuwa tushapita Valentine.
Ilikuwa imepita eh? Okay, sawa. Ilikuwa imeandaliwa ile ya Kirui Fest EP na tuliona ambao alipewa headline alikuwa ni Dogo Zuu na Iza Shine. Wewe hatukuona ukipewa headline japokuwa ulikuwa kwenye nyimbo kama wasanii wengine, anaweza akawa kwenye EP wanaimba. Sasa hivi kuna hii Ebembe to the World EP Vol 1. Lakini na ambaye amepewa headline ni Janja Nesto. Hichi kitu kimekaa vipi kwa upande wenu? Ni kwamba ni utaratibu ambao umepangiliwa kwamba albamu nyingine inayokuja tutakuona upo kwenye headliner?
Hiyo kuhusu headliner ni mipangilio yetu sisi wenyewe, kwa sababu ile ilifaa Dogo Zuu aende, kwa sababu unajua kwenye mpaka headliner, unajua kama huyu mtu ni headliner kunatokea nini na nini hapo, kunatakiwa nini na nini tufanye. Kwa pengine vile vipengele vilikuwa vimemwangukia Zuu na vipengele vya leo vikaona vimemwangukia Janja Nesto.
Okay.
Kwa mimi naweza nikasema usiwaze sana kuhusu mimi kwa sababu kuna tofauti wa mimi na Janja Nesto. Huwezi ukaenda kumpa headline Nesto au uje unipe mimi headline na Nesto yupo.
Okay.
Unaona, natakiwa mpe Nesto kwa sababu ile nafasi inamstahili yeye. Kwa mimi unaweza ambao wanawaza kuhusu ile waniache tu hivi kama nilivyo.
Okay. Okay, tuseme hata kama ikija EP nyingine bado hatuwezi kuona ukiwa headliner.
Tutamtafuta tu mwingine headliner au anaweza kuwa mimi tu hivyo hivyo. Ni maamuzi yetu sisi wenyewe na plani zetu ambazo tumezipanga kwenye hiyo EP au album.
Huoni kama kuna kaupendeleo fulani ambao kamefanyika hapo katikati kwamba Janja Nesto kuna kipindi alijengua Kirui na sasa amerudi amepewa nafasi ya kuwa headliner?
Sisi tunakuwa tunafanya kitu kwa malengo, hatufanyi kitu kwa maneno maneno tu ya watu. Tunajua tunafanya hiki Kiliende wapi na kiishie wapi ili tuje kusimamia wapi, sawa?
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi unajua maana ya Janja Nesto kuwekwa headline. Unaziona zile faida. Unaona? Kwa mimi pengine Janja tena angebaki pale ambako yupo. Lakini sasa hivi kuna nafasi ambayo ameshika.
Okay.
Kwa hiyo hii nafasi ambayo anaenda kuishika ndo tulikuwa tunaitafuta.
Kwa mlikuwa mnamtengenezea nafasi kwa watu, lakini pia mlikuwa mnamtengenezea.
Sio kumtengenezea nafasi. Janja ana nafasi kuliko hata mimi, kwa sababu Janja ameingia kwenye mziki mbele yangu.
Okay.
Ashafanya ngoma nyingi za mbele yangu. Kwa kulikuwa ile nafasi yake, lakini hii ambayo imekuja hapa ni kuwa tulitaka kuwazirisha watu kiasi gani Janja anaweza.
Okay.
Na nahisi washajua, washaona uwezo wake. Kwa hapa sasa wanajua kuna watu walikuwa hawamwamini, sasa hivi wamemwamini. Na wanajua hapa tuko na msanii ambaye ni imara, hata akisimama yeye mwenyewe anaweza akadumbuiza na akaburudisha watu.
Okay.
Kwa hicho kitu ndo tulikuwa nataka tuwaaminishe watu na waone wenyewe, wajidhihirishe. Yes.
Sawa, kwa nini Piskali? Piskali tunajua ni nyimbo ambayo ilikuwa tayari ipo out. Ilikuwa ishafanyiwa na video, ilifanyiwa challenge nyingi kipindi chake ambacho imetoka. Janja Nesto hayupo Kirui. Amerudi Piskali, mmeshikilia tena kwa mikono miwili kwamba ndo inaonekana kama nyimbo kubwa kwenye EP. Hichi kitu kile mlikaa mkafikiria na mliona mkifanya hivi italeta faida gani nyimbo ya Piskali?
Najua faida zake unaziona, kwa sababu kama ilifanyika mara ya kwanza haikuwa kama mara hii. Unaona? Kwa hiyo kuna utofauti ambao umeuona hapo. Kuna ngoma ilikuwa ni ngoma kali na ni ngoma kali ilikuwa imekosa ile nguvu, watu wa kuiwekea nguvu.
Okay.
So tuliona tufanye hivyo kwa sababu pia ile ni ngoma yake ambayo ilikuwa inahitaji nguvu kama hii ambayo inayo sasa hivi. Kwa watu kuona sababu ya kusema kwa sababu ilifanya hivi tuisuse, ile ni ngoma kubwa sana. Unaona? Yoyote ambaye anaweza kukaa pale kwenye Kirui hii, ile ngoma hata tukisema Janja si ameitoa, niingie tena studio niimbe mimi, tena itakuwa ya moto. Ni Nyago aingie tena studio aimbe yeye, itakuwa ya moto.
Okay.
Aingie tena Zuu aimbe yeye, itakuwa ya moto kwa sababu ni ngoma nzuri. Yes.
Okay, kuna ukweli wowote kwamba Piskali imekuwa ni nyimbo kubwa kuliko nyimbo zote mle kwenye EP?
Yeye yenyewe najidhihirisha kwa sababu Piskali ni ngoma ambayo ina uhalisia wake tofauti na ngoma ambazo ziko mle. Kwa hiyo tuseme tu kwa uhalisia wake inajibeba tu. Yes.
Mligundua vipi kwamba hii nyimbo inaweza ikakaa kwenye EP wakati watu walikuwa waishaisikia wanaijua na mmeirudisha tena? Mligundua nini na ilikuwa lini na wapi ambapo mlisema kwa nini ili goma tusilichomeke kwenye EP? Au ilikuwa ni mara moja tu na ilikuwa ni idea ya nani labda?
Tulikuwa tushaanza kupangilia nyimbo za EP.
Okay.
Tukapangilia, ikatakiwa Janja akaja akatambulisha ngoma zake. Tukaona akaleta ngoma tukasikiliza, tukasema hapa una ngoma moja. Alafu wewe ni headliner. Unatakiwa wewe una ngoma hata ukae kwenye ngoma hata zaidi ya 5 au 6. Unasikia? Sasa tukaona hapa tukisema hapo una ngoma moja, tukichanga na hizi zingine, umeshirikiana na Nyago, umeimba kwenye kundi ngoma mbili, zitakuja kufika kama ni ngoma 4 au 5. Kaambia hii Piskali inatakiwa ije ikae tena kwenye EP.
Okay.
Ndo tukafikiana sisi wote ikae, ndo kama hivyo ambavyo ilivyokaa.
Safi, kwa nini hamjafikiria labda kuweka ile ngoma ambayo ilikuwa ni kama alikuwa anaiongelea historia ya maisha yake Janja Nesto?
Sema nao ina muda kuliko Piskali.
Okay.
Ndio maana tulipenda tuiweke sana hii ambayo ina muda mrefu.
Sawa, Kirui ni watu wa aina gani? Yaani Kirui nyie mko vipi? Kwa sababu mnaonyesha kuna kujiamini fulani ambako kupo kwenu, hasa upande wenu. Nini ambacho kipo kwa Kirui? Kwa sababu mkiamua kufanya jambo mnafanya kweli.
Ya, si tuseme kwanza ni watu ambao tuko serious na kitu tunachokifanya na tuna utofauti na wengine watu ambao wanafanya hizi kazi. Unajua sisi tunafanya hizi kazi kutafuta hela. Na tunaamini hatuwezi kufanya kitu, hatuwezi kupata hela bila hizi kazi.
Yes.
Kwa sababu hatuwezi kulima, hatuna business nyingine tofauti na mziki. Kwa hiyo ni lazima tusumbue vichwa vyetu, tuvipe muda na tufanye kila kitu, tuhakikishe tunafanya kitu bora. Ndio kitu ambacho sisi tunakuwa tupo tofauti na watu wengine kwa sababu tunakuwa tunapenda kazi yetu kuliko vitu vingine.
Okay.
Sawa? Ndio kitu ambacho wengine wanaweza katuona hawa hivi hivi. Na kiburi ambayo inakuja au kujiamini, tayari mimi kuna watu wananiangalia. Siwezi kukaa kinyonge kwa sababu kuna mtu ambaye Anajifeel good akiona mimi nafanya kitu fulani.
Okay.
Sawa? Anaamini kuwa mimi nikiwa namkubali mtu fulani hakuna siku atakuja kuniangusha. Sasa ndo mimi niwe naishi kinyonge kuliko hata ule mtu ambaye ananiamini mimi. Unaona? Ni lazima nimuoneshe kuwa mimi ni imara na sibabaiki na kitu chochote kile ambacho kitakuja mbele ya macho yangu. Ndo ule uimara ambao mimi natakiwa niwe nao. Kitu kama hiko.
Anyway, tegemea kupata EP nyingine kutoka Kirui wapi?
Ya.
Lini na wapi na kutoka kwako lini yani?
Unajua Kirui tukitaka kufanya jambo letu waga tunatoa taarifa tu kwa ikiwa kuna muda hata tukitaka hata baada ya miezi mitatu itoke nyingine tutawataarifu watu. Kwa mitandao yetu ndio inaongeaga kila kitu.
Okay.
Ndio.
Au ikiwa ni baada ya kupata sponsor kwa media nyingine tena kama TV nyingine.
Si hatufanyagi kitu kwa sababu ya wametusponsor au kwa sababu mtu kaja kuwekeza hela yake nini. Sisi tunafanya vitu vyetu kwa sababu tunaangalia muda, tupo kipindi gani na tunatakiwa tufanye nini.
Okay.
Kwa kama utatusponsor lakini sisi ndio tuna drive vitu vyetu. Huwezi kuja kutu drive kwa sababu umekuja na hela. Ikiwa eti ni hiki kipindi hata ukuja, yani kama hiki kipindi sio cha hivi, hata ulete nini hatuwezi kufanya. Kwa sababu tunajua tukifanya hiki kitu tunakipa muda wake hivi, kitaishia hapa na tunaendelea na mengine muda fulani.
EP ya jirani yenu mmeiona?
Jirani yetu
The Kiril.
mimi nilisikia na EP lakini sijapata muda wa kwenda kusikiliza ngoma hata moja.
Unasema kwamba nyie ndio mmekuwa sababu ya yeye kukosa watu kwenye EP yake.
Sasa EP kukosa watu, yeye alikuwa anafanya kwa sababu ya kukosa apate watu au azindue tu EP.
Watu waje wasikie anachoimba, wamsupport kwenye pesa. Nyie si mnataka watu waje support.
Si hatufanyagi kitu kwa sababu ya pesa. Sawa? Hatufanyi kitu kwa sababu ya pesa, kwa sababu sidhani kama kuna faida pale. Unaweza kumuita mtu akachangiza 30,000 akala 28,000.
Okay.
Sawa? Kuna muda ambao tunaingia mpaka loss ya vitu vyetu sisi kuhakikisha watu ambao wametufuata wanakaa sehemu nzuri, wanapata service nzuri, kwa sababu tufanye kitu bora, hatudili sana na hela. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anafanya kwa sababu ya kupata hela, asubirie nyimbo zitampa hela.
Okay. Nyimbo zitampa hela.
Nyimbo ndo zitampa hela.
Okay.
Kwa ange focus sana kwa kutengeneza nyimbo nzuri kuliko kufocus sana kwa kusambaza kadi.
Sawa, hujapata nafasi ya kusikia kazi zake?
Sijapata huo muda kwa sababu si unajua sisi nao tuna kazi, kwa tuko busy na kazi zetu. Kwa hiyo nikipata tu muda tu mzuri nitakaa tu ngoma moja moja baada ya nyingine. Na hata hivyo ngoma ambayo ipo top, ambayo ngoma nzuri haitakiwi sana uitafute tafute, unaweza ukaisikia sikia tu sana.
Ukaisikia tu
Maana unajua mpaka tujasikia pengine watu hawajakubali ama hawajaziwekea muda, zikibamba tutazisikia tu.
hawajakubali. Lakini unazisikiaga kwa nafasi yako, unazisikilizaga nyimbo zake ukiachana na Mbembe ambayo alishirikishana na Nyagomani?
Mimi Mbembe yenyewe nimeenda kuangalia video baada ya muda sana, kwa sababu mimi yani sio mzoefu sana kuangalia angalia vitu vya watu, kwa sababu mimi naangalia sehemu fulani naweza nikachota kitu fulani, lakini nikiona kwenye kichwa chako siwezi nikatoa kitu kimoja.
Okay.
Kwa sinaga muda sana wa kuangalia kwa sababu sijui nitaenda kufanya nini.
Okay.
Kama kitu ambacho nakifanya naweza kukifanya, hakuna kitu naweza enda kunani.
Sawa, tuambie warembo neno la mwisho wanaotazama sasa hivi. Washikaji wana wanaotazama kupitia kamera za Moz Public TV. Tuambie neno lolote. Tuanze na warembo.
Warembo, hii ni TV yetu. Hii ni TV yetu ya Moz Public TV. So mara ya kwanza wewe kutuona hapa. So mara ya kwanza kuona update zote za hapa nyumbani zinadondoka hapa. Kwa kitu cha kusema ni kuwa hapa ndo kuna information zote zinazoendelea hapa. Kama unaniona hapa, utamuona mwingine. Sura zote ni za hapa.
Okay.
Mabwana zenu mtawaona hapa. Sawa? Tuseme washikaji, hii ndo TV yetu ambayo inadondosha kila update za hapa nyumbani. Utakuta wazungu, mambo ya nini, ni sisi tu. Bale babembe bako chwana. Kwa ni jambo la kufanya tu kuweka subscribe yako. Kila update ikidondoka unadondoka nayo. Kinachoendelea unaendana nacho. Sawa? Ukiwa huja subscribe unajipotezea information mwenyewe.
Yeah, iko hivyo. Kama hujasubscribe, information za kwetu zinakupita, lakini ngoja niwape shout out washikaji ambao wanatusupport kwa kushare. Shout out kwako Kibu, shout out kwako Ale Pro, lakini pia shout out kwako Fatma Dakadete na Furaha Mris D7. We ni mrembo na unatusupport vya kutosha, lakini pia Jacqueline Time 5 Fuasenke unatusupport vya kutosha.
Lakini pia wewe ambaye hujawaza kujiunga kwenye group la Moz Public TV, njoo ujiunge ili kwamba upate update za moto moto. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na Boaz. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.